Mi naitwa Godfrey Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa au kwa kifupi BASATA. Ni kweli watu wengi wanauliza kwamba baraza limewaita wasanii Nandy, alafu kuna Billnass, alafu kuna swala ambalo la Diamond kutokana na kile kinachozunguka kwenye mitandao, clip zao ambazo kimsingi haziendani na utamaduni wa Mtanzania. Ni kweli.
Kwa upande wa Diamond amekuwa akiandamwa na matukio ya namna hii hivi karibuni, labda inaleta picha gani kwa ukimwangalia kwamba amelewa na umaarufu, nini kinamwandama karibuni? Kwa sababu kuna vitu vinaweza kutokea ukasema kwamba labda alilewa, lakini hivi vitu vinamwandama zaidi, issue za maadili kwa wakati huu.
Labda mi nizungumze kama baraza, alafu na namna gani ninavyokutana na Diamond kama msanii. Watu wanaweza kuchukulia hiyo kwamba Diamond kwamba umaarufu, amelewa umaarufu, amelewa mafanikio. Lakini mimi niseme baraza kama baraza, kama msimamizi wa wasanii wote na sio Diamond, nasema labda ni tusimhukumu mtu kabla hatujamsikiliza au hatujaongea naye. Sidhani kwamba Diamond kwamba ni umaarufu unaompelekea kufanya labda vitu kama hivyo. Wanaweza kusema kwamba baraza au Mngereza na lakini nasema kuna mambo ambayo ye mwenyewe, hata hii sheria tunayoangalia sio kwa Diamond tu, kwa vijana wengi wa Kitanzania ni sheria mpya, lakini kwa hiyo tunahitaji kuwaelimisha zaidi kwamba kuweka picha za namna hii, kuweka clip za namna hii hazikuongezei umaarufu sana. Angekuwa amefanya Diamond peke yake nikisema kwamba Diamond kweli lakini ni vijana wengi. Kuna mambo ya ajabu sana kwenye mitandao na wanajisahau tu vijana wengi, wasanii na wasio wasanii, kwamba wanashindwa kuelewa kwamba hizo wanazoziweka zinakuwa zinaishi. Leo kama wewe sio mzazi, kesho utakuwa mzazi, mwanao anaweza kukutana nazo kwenye mitandao. Kwa hiyo ni bila kuangalia kwamba kumhukumu mtu kwamba anafanya hivi kwa sababu maarufu, hafanyi hivyo peke yake. Kuna watu wazima na kuna waishatokea watu wa maarufu sana katika nafasi zao, picha zikawa zimevuja. Kwa hiyo tuiangalie kwa upana zaidi bila kumlenga mtu mmoja zaidi. Ndio maana nachelea kusema kwamba Diamond sio kwamba kweli tusimhukumu kwamba anafanya hivyo kwa sababu umaarufu wake. Anasema ndio maana tunamuita, na pamoja na umaarufu wake tunamuita na tunakaa tunasikilizana, tunaongea na tueleza, anasema kumbe hili, anasema bwana wewe umaarufu, watu wanadhani kwamba wewe ni maarufu, lakini ujue kwamba wewe ni mzazi na kuna watoto sasa hivi. Lakini hili linalotokea ambalo watu wakati mwingine unajua, tujue kwamba wakati mwingine watu maarufu wanaandamwa sana, na kuna wakati mwingine watu maarufu wanakuwa na watu wanaompenda, lakini anakuwa na maadui vile vile wa kuweza namna gani kuweza kumvuta asifikie mafanikio aliyofikia. Kwa hiyo tuiangalie kwa